Familia yangu akiwepo mama yangu mzazi. Ninamshukuru sana mama yangu popote alipo, japokuwa ameshindwa kufika hapa kutokana na majukumu yake ya kazi, lakini ninampa shukrani za pekee sana kwa kuamua kunishika mkono na kunisapoti shindano hili kuanzia hatua ya kwanza mpaka hapa nilipofika, kwa sababu kipindi ninaanza shindano hili sikuwa na mtu wa kunishika mkono na nilikuwa nataka kuachia mashindano haya njiani. Ninamshukuru mama yangu, aliingia kwenye mfuko wake na kutoa pesa yake na kuniambia, mwanangu Linda, fanya, una kitu ndani yako na utafika unapotaka. Pia ninashukuru usiku huu wa leo mama yangu amenitumia message, ameniambia ninakubariki usiku huu wa leo unaenda kufungua mlango mkubwa sana wa mafanikio. Popote ulipo mama yangu, asante. Tatu, naomba nitoe shukrani nyingi sana kwa mgeni rasmi aliyeweza kufika hapa, mama yangu Bona, mlezi wetu, mkurugenzi wa Baraza la Sanaa Tanzania. Asante sana kwa kuweza kufika hapa kuungana na sisi. Tunaelewa na majukumu mengi, lakini umekubali kuja hapa kuungana na sisi. Tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Pia nawashukuru viongozi wote walioweza kufanikisha jambo hili kwa kunisaidia kuniongoza njia pale nilipokuwa najaribu kupita pasipo, lakini walinirudisha kwenye njia sahihi na walinifuatilia hatua kwa hatua hadi kufika hapa nilipo, hasa Baraza la Sanaa Tanzania. Pongezi nyingi sana za pekee ziwafikie. Pia ninaomba nishukuru baa zote za Dar es Salaam zilizoweza kutupa ushirikiano mkubwa kuweza kuwapata mabinti hawa ambao mtaweza kuwaona usiku huu wa leo, kwa sababu haikuwa kazi rahisi kabisa kuwaelewesha hawa mabinti ili waweze kushiriki shindano hili. Tulitumia nguvu nyingi sana kuwaelewesha hawa mabinti, lakini kuna baa ambazo waliamua kuungana na mimi wakaweza kuwaelewesha wasichana wao wa kazini ili waweze kushiriki hili shindano. Pongezi nyingi nyingi sana kwao kwenye hizo baa. Naomba nizitaje. Kuna baa Asimwe iko Kigamboni. Ninawashukuru sana Asimwe kwa kuweza kuachia mabinti wenu waje washiriki, kwa sababu kuna muda walikuwa hawaonekani kazini, lakini mliwaruhusu. Najua mlilegalega katika kupatia huduma wateja wenu, lakini mliwaruhusu wakashiriki. Asanteni sana. Pia kuna baa inaitwa New Escrow Kigamboni. Asante sana New Escrow popote mlipo, shukrani ziwafikie za pekee. Pia kuna baa inaitwa Five Wayne iko opposite na Mlimani City. Asanteni sana Five Wayne popote mlipo kwa kutuletea washiriki. Kuna baa inaitwa BL Park Kinyerezi. Asante sana BL Park, pia mmetupa ushirikiano mzuri sana. Kuna Three Ways Mbezi kwa Msuguri. Asante sana Three Ways. Kuna Mikasa Lounge, pia kuna Mzalendo Pub hapa. Pia ninaomba kutoa wito kwa wenye baa waweze kuwaruhusu wafanyakazi wao wanapotaka kushiriki, wawape ruhusa na ushirikiano, kwa sababu tulianza na mabinti wengi sana, walikuwa ni 20, lakini mpaka sasa tunapofikia kufanya shindano hili tumebakiza washiriki 10 ambao ndo wako kwenye mashindano. Hiyo ni kutokana, kuna wengine waliachishwa kazi lakini walipenda kuendelea na mashindano, walikubali kuacha kazi na wapo kwenye mashindano. Mameneja wao waliwaachisha kazi, wakawaambia kama unashiriki shindano usirudi tena kazini. Wako hapa usiku wa leo. Tunaamini usiku wa leo kuna maajabu yatatokea kwao na watapata kazi kupitia hapa ili shindano. Mungu bless. Pia tunaomba makampuni mbalimbali na taasisi kuweza kutuunga mkono ili shindano hili liweze kufika mbali, kwa sababu lengo kuu ni kuwainua mabinti hawa wanaofanya kazi katika baa mbalimbali, kuweza kuwapa thamani wao pamoja na kazi yao, kwa sababu inaeleweka kabisa kuwa jamii yetu haithamini wala kuheshimu kazi ya baa. Iaminike kuwa ni kazi kama kazi nyingine, inaonekana ni kazi isiyo na heshima, ila isiyo na lengo zuri kwa anayefanya. Lakini tukumbuke kuwa mabinti hawa wanatuhudumia kwenye shughuli za starehe, tunakunywa, wengine tunalewa, na hawa hawa mabinti wanatusaidia kutulinda, wanahifadhi vitu vyetu, wanatuhakikishia tuko salama. Hivyo basi tuwape heshima, tuwaheshimu na kazi yao anavyoheshimika kama anavyoheshimika binti unayemkuta katika hoteli ya nyota 5.
Pia nao mabinti wa leo mtakaowaona usiku huu wa leo, tumewapa elimu ya kutosha kwa muda wa wiki 4 kujitambua, kujithamini na kujiheshimu wao kwanza, ndipo wengine watawaheshimu. Na kwa kipindi chote hicho tulichokuwa nao, tumegundua kuna mabinti wenye elimu kubwa, lakini kutokana na vijana wengi waliosoma wanaidharau kazi ya baa na kuiona ni kazi isiyofaa. Wamekaa nyumbani huku wakilalamika ajira hapa Dar es Salaam hakuna, lakini kuna baa nyingi sana zinahitaji wafanyakazi. Pia nipende kuwashauri vijana wenzangu, tusichague kazi, kazi ni kazi tu, haijalishi elimu yako, anza na kazi yoyote ili upige hatua nyingine, utakutana nayo mbele kwa mbele. Pia tunaamini kupitia shindano hili la Miss Bar usiku wa leo tunaenda kubadilisha maisha ya mabinti hapa, na wao watakuwa maambasada wazuri kwa wengine. Pia tunaomba niwashukuru timu nzima iliyofanikisha jambo hili mpaka leo, ikiwepo kuna Martin, kuna Kudra Mitindo, kuna Emma Photographer, Twilumba Jamienda pamoja na Swahiba Tanzania. Pia shukrani za kipekee sana sana zimfikie Huru OnlineTV akiwa ni Swahiba Tanzania. Kijana huyu amekuwa msaada mkubwa sana kwetu kuanzia tunaanza mwanzo wa program hii, amekuwa na sisi, ametushika mkono mwanzo mpaka mwisho. Alipenda hii kitu na akaamua kutusapoti. Shukrani sana Swaiba, ubarikiwe popote ulipo na mimi utafika mbali, unapenda sana kazi. Pia tunawashukuru watu wote mliokubali kufika hapa kwa kusapoti, kwa sababu wanasema shughuli ni watu na watu ni nyinyi, na bila nyie tusingefanya kitu. Na shukrani za kipekee ziwaendee watu wote waliotoa sapoti mpaka kufika hapa, wakiwepo ma graphics designer. Huyu graphics designer hayuko Dar es Salaam, anaishi Dodoma, lakini amekuwa akifanya kazi kwa muda mwafaka, anafanya kazi na tumefanya naye kazi vizuri sana. Nafikiri ametuma wawakilishi wako hapa. Shukrani zimwendee sana Ima popote alipo, lakini pia ametoa sapoti kubwa sana kwa upande wa kutufanyia video ambazo tumekuwa tukiposti na kuwa brandi warembo wetu. Pia shukrani nyingi sana za kipekee zimfikie Ihan Safari Tour popote alipo, ni dada anayeishi Finland. Ninamshukuru sana sana sana, aliona wazo langu kwenye mtandao akaniuliza, mdogo wangu umefikia wapi? Nikamwambia nimefikia hapa. Kuanzia hapo nilipomwambia, aliendelea kusapoti shindano hili.
Shughuli katika tasnia ya mitindo pamoja na urembo. Naomba nitambulishe judges wetu usiku huu wa leo, Miss Bar 2021 2022. Ladies and gentlemen, kutokea kushoto kwangu namtambulisha kwenu Once Nails. Ladies and gentlemen, we have Jamila Belswai. And we have a Chief Judge Malatini Kadinda. Mwanamitindo nguli Rukia Walele. Ladies and gentlemen, Makeke International. Kwa kusema hivyo basi hawa watu ndio wataamua ni nani anastahili kuwa Miss Bar 2021 22 kwa mara ya kwanza kabisa usiku wa leo tutakwenda kumfahamu. Mabibi na mabwana, tukiwaacha wasichana wetu wawe tayari kabisa kwa ajili ya show inayofuatia, namleta kwako Jeff Master kwa ajili ya burudani.
Do you believe in love? How crazy I could be, baby, baby. Take it easy. When you believe, I swear I can breathe.
Girls, mmefanya kazi nzuri sana kufika hapo mlipo, na hivi sasa wafuatao ndio top 5 finalists. Judges, karibuni.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwanza napenda kuwashukuru wasichana wote kwa kuweza kujitokeza kushiriki shindano hili kwa sababu ni la kwanza. Ujasiri wa kuweza kushiriki tu hapo ni mkubwa sana, kwa nyinyi wote ni washindi. Na tunawatakia kila la heri kwenye kazi zenu, na naamini mkitoka hapa mnakwenda ku upgrade kwenye kile ambacho mlikuwa mnakifanya. Wasichana wengi mmefungamana max, lakini lazima tuanze kwanza na tano bora. Kwa unaweza ukawa kwenye tano bora hujaingia, mwenzako amekuzidi vitu vitatu, lakini nyinyi wote ni washindi. Mshiriki wa kwanza aliyefanikiwa kuingia kwenye tano bora amevaa namba 6, anaitwa Neema John.
Sogea mbele, Neema George amefanikiwa kuingia top 5 finalist. Makofi mengi.
Mshiriki wa pili anayepata nafasi ya kuingia kwenye tano bora amevaa namba 5, anaitwa Helen Limo.
Helen Limo makes the top 5 finalist. Miss Bar 2021.
Another girl on the line anaitwa Sarah Martin amevaa namba 3.
Going closer to the ground, Sarah Williams makes the top 5.
Mshiriki mwingine aliyepata nafasi ya kuingia kwenye tano bora amevaa namba 8, anaitwa Shakira Asma.
Contestant number 8 makes the top 5 finalist.
Mshiriki wa mwisho anayefunga listi ya tano bora anaitwa Fatma Hassan amevaa namba 1.
Sasa kurudi backstage. Naomba top 5 yangu msogee nyuma hapa kidogo. So, tusogee nyuma tuonekane. Top 5 turudi hapa tulipotokea. Kuna kazi ya kufanya. Say hello to your top 5 finalists, Miss Bar 2021, ladies and gentlemen. Kama nilivyosema hapo awali, wasichana hawa watapitia katika kipengele cha maswali na majibu. Kama tujuavyo, mrembo yeyote yeye ni balozi. Kwa hiyo ili tuweze kufahamu anatufaa hatufai, lazima tupime IQ. Hivi sasa wasichana hawa wanapitia maswali na majibu. Maswali yako kwenye meza za majaji. Hivyo basi atachagua swali namba ngapi, atachagua lugha yake ya kuulizwa swali, then atajibu. Karibu dada. Wape maswali wote.
Niba nkunda yo nkomeza. You are my fantasy, my only desire. Gutekereza nijoro bituma ntasinzira. 'Cause you make me fall in love, darling, darling. If you touch me one more time, I might lose my mind.
Warembo wetu watano, hongera sana kwa kufika top 5 finalist.
It's too much.
Nitawauliza mnatumia lugha gani kujibu maswali haya. Utachagua, utasema umepata swali namba ngapi, then utajibu. Kumbuka huu ni wakati maswali mnayo yapo Kiswahili. Okay, utajibu Kiswahili. Okay, hongera sana kufika top 5, mshiriki namba 8.
Asante.
Swali lako namba ngapi?
Namba 1.
Question number 1.
Yeah.
Sikiliza kwa makini.
This is Makeke International. Swali namba 1. We ni binti, je, ukifanikiwa kupata mtoto wa kike utamruhusu kufanya kazi ba? Kama ndio, eleza kwa nini. Kama hapana, eleza kwa nini.
Karibu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Asanteni kwa swali na jibu swali kama lifuatavyo. Nikibahatika kupata mtoto wa kike, nitamruhusu kufanya kazi ya baa kwa sababu ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Natoa sababu. Sisi wafanyakazi wa baa tunafanya kazi kama walivyo wafanyakazi wa benki, mahoteli makubwa na sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo kazi ya baa ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Kwa hiyo nitamruhusu kwa sababu hiyo kazi inampa kipato na anaweza kuiongoza maisha yake yote kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa Hiyo sitakuwa na sababu ya kumzuia kufanya kazi ya baa.
Asante. Unaweza kurudi backstage kwa muda. Okay, mshiriki namba 1, hongera kufika top 5 na umepata swali namba ngapi?
Asante. Swali langu ni namba 2.
Swali namba 2, karibu.
Ni changamoto gani kubwa umewahi kukutana nayo kwenye mazingira yako ya kazi ambayo hutatamani mtu mwingine aipate? Elezea.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Swali langu nitajibu kama ifuatavyo. Changamoto kubwa zaidi ambayo nimekutana nayo kazini na sitotamani mtu yoyote aje kuipata, changamoto ya kusimamishwa kazi kwa ajili ya kushiriki shindano la Miss Bar. Hiyo ndo changamoto kubwa ambayo sitokuja kuisahau maishani mwangu. Asanteni.
Wow, unaweza kurudi backstage. Mshiriki namba 3, hongera sana kufika top 5 na tuambie umepata swali namba ngapi? Swali namba 3.
Taja vitu vitatu ambavyo vikiboreshwa kwenye maeneo yenu ya kazi yataongeza ufanisi wa kazi.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Asante kwa swali. Kitu cha kwanza ningeomba tuongezewe ulinzi. Kitu cha pili ningeomba tuongezewe mishahara. Kitu cha tatu ningeomba tuongezewe kumrazi. Ningeomba tuongezewe
Mshiriki namba 5, hongera kufika top 5 finalist. Na ungependa kujibu swali lako kwa lugha gani? Ah, Kiswahili kumbe. Umepata swali namba ngapi? Swali namba 4.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Naitwa Rukia Walele, ni mwanamitindo lakini ni makamu wa rais wa TAFCA, Tanzania Association and Federation of Association. Naitwa Rukia Walele, ni mwanamitindo. Ni tabia gani umewahi kufanyiwa na mteja akiwa ametumia kilevi katika eneo lako la kazi, hukupendezwa nalo lakini ulikubaliana nalo? Elezea.
Asante kwa swali. Napenda kujibu kwa Kiswahili. Tabia ambayo nimekutana nao mteja ambao sijapenda, nilimhudumia mteja vizuri, kaja salama, and then akalewa. Baadaye akaniambia sina pesa ya kulipia, toa kwenye simu yangu. Nikatoa, nikafikia mpaka mwisho wa kufikia kwenye muamala, nikamwambia weka password zake, akaeka. Alipomaliza akatoa pesa yake. Kesho yake anarudi anaambia kwamba umeniibia. Hicho kitu sikupenda kabisa, afu sipendi habari za kuiba. Ndio kitu ambacho kimenikera katika maisha yangu na kitu ambacho sipendi wizi. Asanteni kwa swali.
Asante, unaweza kurudi backstage. Mshiriki namba 6, sogea kati. Hongera kufika top 5 na swali lako litakuwa namba ngapi? Swali namba 5. Karibu kwa ajili ya swali.
Swali linasema ni vitu gani umejifunza kupitia mchakato mzima wa shindano la Miss Bar na vitakusaidia utakaporudi kwenye kazi yako? Nitarudia. Ni vitu gani umejifunza kupitia mchakato mzima wa shindano la Miss Bar na vitakusaidia utakaporudi kwenye kazi yako?
Habari za jioni mabibi na mabwana. Asante kwa swali. Vitu nilivyojifunza kwenye mashindano haya, kitu cha kwanza nimejifunza ujasiri, na kitu cha pili nimejifunza vitu vingi. Kitu cha kwanza nimejifunza ujasiri, kitu cha pili nimejifunza kuishi na watu, kitu cha tatu nimejifunza kukaa kama Miss.
Ladies and gentlemen, it's not simple kusimama kwenye hii stage. Wasichana hawa watano watachujwa na kupatikana top 3 finalist, na baada ya hapo hao wasichana watatu watakwenda kutoa speech, then tutakwenda kumpata mshindi. DJ, naomba niandalie judges wangu waweze kupata top 3 finalist.
Asante. Asante sana, najisikia furaha mighty. I'm very very happy. Mbona unatabasamu? Anacheka. Asanteni sana wageni waalikwa usiku wa leo, na washukuruni sana kwa kuendelea kuwepo hapa. Asanteni sana. Washiriki hawa mnaowaona walioko hapa, kiukweli mimi nawaita wote ni washindi wangu. Wananiita mama na waita watoto wangu wazuri, kwa sababu kuthubutu kushindana shindano hili ambalo watu wengi wanawadharau ni kitendo cha ujasiri mkubwa sana. Kama mimi mama yao, ujasiri mkubwa nilioamua kuandaa shindano hili ambalo kila nilikuwa nikimwambia kwa mara ya kwanza ananiambia what? What is this? Namwambia yes, I'm going to do it and I will make it and I'm sure I make it and I'm gonna make it more. Naomba usiku huu wa leo, kwa sababu ya ushiriki wao, nitawagawia certificate hizi ili waweze kuwa proud na kupata kumbukumbu ya kuwa wao ndio wafunguzi wa kwanza kabisa wa shindano hili. Kwa hiyo watapata certificate zao usiku huu wa leo, popote watakapokuwa, watakuwa ni washiriki wangu wa kwanza. Jamani, nawapenda. I wish kungekuwa na nafasi ya kutoa washindi wote. Nyinyi wote ni washindi wangu, nawapenda sana, nimewazoea, sitopenda kuwapoteza kabisa kwenye mikono yangu. Pia niwakumbushe tu kwamba najua hapa tuna kampuni mbalimbali, tuna baa mbalimbali, kuna baa ambazo mtahitaji ma brand ambassador kwa ajili ya baa zenu au kampuni zenu. Karibuni, watoto wangu ni wazuri, ni warembo, wanajiamini, wanaweza kufanya makubwa makubwa msiyoyatarajia. Jaribu uone. Basi katika ugawaji wa certificate hizi, kwa heshima kabisa, mama yangu, mgeni wangu rasmi, naomba nikunyanyue uweze kuwagawia watoto hawa certificate, waweke kumbukumbu yao kwa mara ya kwanza. Certificate hii ni kwa ajili ya heshima, na ukiwapa wewe itakuwa ni heshima kubwa sana. Pole mama yangu.
Pole sana. Martin, naomba muongoze mama aweze kufika hapa stejini.
Martin Charles akimwongoza mama kwenye stage. Nakumbusha hiyo ndio Miss Bar 2021. Sisi wote tumeandika historia ya kuwa wa kwanza kushuhudia mashindano haya adhimu kabisa yakiletwa kwako na Madam Linda Promoters. Thank you very much for your support. Je, ni nani kuwa Miss Bar 2021?
Asante. Mama, unaweza kuongea hata maneno mawili tu kabla hatujatangaza certificate.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Habari za jioni. Najua mmechoka lakini mnafurahi, mna enjoy kuona kazi nzuri ambayo imefanywa na Madam Linda Promoters. Kwa kweli tumpigie makofi, amejitahidi sana sana sana. Ni shindano la kwanza kama alivyoeleza mwenyewe la aina yake. Hakuna mtu ambaye amewahi kufikiri kuwa na shindano kama hili. Tuna mashindano mengi, lakini yeye kuwaza na kumfikiria binti anayefanya kazi baa kwa lengo la kumuinua tu, lengo la kumpa thamani, kumwonyesha kwamba huyu binti anaweza, huyu binti ana heshima, huyu binti aheshimiwe na ile kazi iheshimiwe kama kazi nyingine. Ni wazo la pekee sana. Hongera sana na hongereni sana mabinti ambao mmethubutu pamoja na changamoto zenu zote ambazo mmekutana nazo, lakini mmeweza kufika katika jukwaa hili. Ni hatua kubwa sana na mtafika mbali zaidi. Hongereni sana. Majaji pia, kazi mnayoifanya ni nzuri, tunajua ugumu mlionao hapo sasa hivi. Changamoto ni kubwa, tunaona wote ni warembo, lakini tunaamini mwisho wa siku mtatupatia mshindi atakayebeba taji hili. Labda nisiseme sana kwa sasa hivi, nifanye ile kazi ambayo umenipa. Asante sana.
Asante sana. Basi mshiriki MC, tafadhali nakuomba hapa stejini.
Certificate ya kwanza inakwenda kwa Fatuma Hassan. Fatuma Hassan. DJ atakusaidia kuwasogeza wasichana. Ushaanza kutembea na mziki. Afuatiwe na mrembo Sarah William. Sarah William. Afuatiwe na mrembo Helen Limo.
Washiriki kama nilivyoelezea mwanzoni, ninawashukuru sana baa zote ambazo mliweza kutupatia washiriki. Pia hatujawasahau, tumeona na nyinyi tuwape certificate za kuwashukuru na kubaki na kumbukumbu. Baa yako ilitoa mrembo akaja kushiriki shindano la Miss Bar kwa mara ya kwanza kabisa.
Mikasa Lounge. Mwakilishi kutoka Mikasa. Mikasa, unaweza kuja hapa kwa sababu certificate yako. Mikasa Lounge. Mwakilishi anayefanya kazi Mikasa yuko wapi? Karibu. BL Park Bar. BL Park Bar. Mfanyakazi wa BL Park. Zalendo Pub. Zalendo Pub. Kama kuna bar mwakilishi yoyote yupo unaweza kuchukua mwenyewe, sawa? Three Ways Bar, mwakilishi Three Ways Bar. Three Ways. Haya. Three Ways Bar. 5N Pub and Lounge. 5N. Asimwe Bar. Asimwe Bar. New Escrow. New Escrow. For the support, outstanding support to Miss Bar 2021, certificate to sponsors. Certificate hizi ni kwa sponsor wote ambao wameweza kuifanikisha Miss Bar 2021, tukianza na Huru Online Media. Wafuatiwe na Tulumba. Tulumba Jamienda. Tulumba amewavalisha wasichana wetu nguo ya ufunguzi pamoja na ya ofisi. Tulumba Design. Fuatiwe na Boresha Radio. Boresha Radio. Jamani, huyo ndo katuvalishia wasichana wetu leo. Anatumia jina la Tulumba Design.
Habari zenu mabibi na mabwana, tunapenda kuwashukuru sana kwa kujitokeza hapa kushiriki pamoja nasi. Mimi kama Chilumba Jamienda napenda kutoa ofa kwa washiriki wa Miss Bar. Kwa yote atakayehitaji kupenda kujua kushona, tunamkaribisha sana ofisini kwetu. Karibuni sana sana sana.
Asante kwa kutuvalishia wasichana wetu. Naomba nilete kwenu Boresha Radio. Wafuatiwe na Status Vodka.
For your outstanding support to Miss Bar 2021, here is your certificate.
Naomba niongee pia hapo. Jamani, hii ni timu yangu ambayo imenibeba, naweza kusema imenibeba. Wakati kila nikianza nilikuwa sina pesa, lakini kila timu ilikuwa ikiingia ikinikuta sina pesa inanikimbia. Napambana tena mwenyewe, inaingia timu nyingine ikinikuta sina pesa ya kutosha inanikimbia. Lakini nimepata hii timu imeamua kunibeba, imenibeba mpaka mwisho wangu, haijaangalia nini wala nini. Kuna muda tulikuwa tunakaa, wanakosa nauli, wanatembea kwa mguu mpaka nyumbani, wanaamini iko siku vitu vitasimama. Nawapenda sana teamwork mlionisimamisha mimi usiku huu wa leo, sitowatupa, tuko pamoja. Naamini tutakuja kufanya kitu kikubwa sana.
Teamwork, tunaanza na Rene Fashion, Super Nyamwela. Asante sana Super Nyamwela. Lakini pia tunaye timu Emerson Icon, Emmanuel Photographer, Emmanuel Photographer, bila kusahau Swaiba Tanzania, Swaiba Tanzania, Swaiba Tanzania, Dennis and Flora, Dennis and Flora, Chilumba Jamienda, afuatiwe na Kudra Mitindo, Kudra Mitindo, mwalimu wa warembo wetu, amefanya kazi kubwa sana. Kudra Stylist Mitindo, afuatiwe na Martin Charles. We, afuatiwe na Martin Charles. Huyu ndio mwalimu wetu jamani, Martin Charles.
Jamani, asanteni sana. Naomba tu niongezee kwa mtu anaitwa Swahiba Tanzania. Swahiba samani, naomba tu usogee hapa. Nakuomba, naomba niongee kuhusu Swahiba. Swahiba, naomba tu nikushukuru mbele za watu na waone nikushukuru. Swahiba amenibeba kuanzia show zangu mbili nimewahi kuandaa Mwanza 2017 na 2018. Swahiba amenibeba. Swahiba amesikia ninaandaa hii show, amekuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, mpaka nilikuwa naona aibu, natamani kumwambia siuache, ananishtukia, ananiwahi. Madam, relax, tunafanya kazi, relax, tunafanya kazi. Swahiba, asante sana, mchango wako ni mkubwa sana kwangu, ninakuheshimu sana, ninathamini sana sana. Asante sana, ubarikiwe. Asante mama, utarudi baadaye utuambie umeyaona nini hapa. Basi washiriki wetu kipindi tukiwa nao kwa muda wa wiki zote 4, kupitia walimu na mimi mwenyewe pia kukaa nao, wanazidiana kidogo, lakini kuna mabinti walioonesha nidhamu ya hali ya juu, nidhamu ya hali ya juu. Pamoja na nidhamu hiyo, wamekuwa ni wasikivu, waelewa, kila unachomwambia anakuelewa, anasikiliza kwa makini. Mimi naamini mtu anayesikiliza Akakuelewa, kwanza anakuwa na utulivu wa akili, pia utendaji wake wa kazi unakuwa ni mzuri sana. Ninaomba, tuna taji linaitwa Miss Bar Top Service Dar es Salaam. Hawa namba 7. Ninaamini hawa ni Miss Bar mzuri, hata huko 5way ninaamini wanakubali. Hawa pita mbele nikupatie sashi yako ya Miss Bar Top Service. Tafadhali ninaiomba hapa stejini. Huyu ni binti amekuwa mnyenyekevu, msikivu, nidhamu, amejaa vizuri. Huyu ndiyo Miss Bar Top Service. Huduma yake iko vizuri. Binti msikivu, ana nidhamu sana. Asante sana Hawa wangu, ninakupenda sana. Endelea kuwa na nidhamu hiyo hiyo, utafika mbali sana.
DJ, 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 DJ.
Nila Bernard japo alikuja dakika za mwisho, lakini alisema amependa na anaingia kwenye timu kwa miguu yote miwili kusupport Miss, na amesema next year anakuwa big sponsor. Yes, ongea kidogo Nila Bernard.
Okay. Tonight it is beautiful. Anyway, jamani, sijui nimesahau.
Kiswahili Nila.
Anyway, jamani, kumependeza kujapendeza? Mbona mna sauti? Tumekwama wapi? Kumependeza kujapendeza? Anyway, the girls are beautiful and I am so proud of tonight. Hii ni moja ya vitu, kwa sababu nilikuwa namwambia hata Madam Linda kwamba kuna wasichana ambao wanataka opportunities za kufanya modeling, Miss or whatever this career has to offer, lakini wanashindwa kwa sababu labda wao wamefanya bar au wanafanya kazi ambazo wanahisi wanadharaulika. But at the end of the day, madam hapa amefanya jambo kwamba amewainua watu. And at the end of the day, tunapenda, mimi mwenyewe napenda personally, I love kuinua watu. Kwa hiyo nikimwona mtu anainua watu, I'm like, oh. And I'm so proud of you, Madam Linda. You are amazing, you are gorgeous, you are great. But tonight, we are here and I'm so honored to be here tonight. I don't have much to offer. Next year, I will sponsor and I have much to say. Tonight, I don't have much to say. Lakini nachoomba kusema ni kwamba tunaomba tuendelee kusupport vitu kama hivi. Kuna wasichana ambao wanataka opportunities za kufanya modeling, lakini wanaona wanadharaulika kutokana na kama kuna msichana alisema hapa kwamba mabaa wanadharaulika. Mimi personally nimeshafanya kazi South Africa, na kutokana na season ya modeling kuna muda unabidi ufanye kazi temporary. Na temporary nilizofanya, nilifanya kazi bar, nilifanya kazi waitressing, nilifanya kazi kwa I understand these girls personally. It's a personal thing for me. And mnavyoona hapa alipokuwa anaongea msichana kwamba kuna kushikwa, kuna kudharauliwa, vipo hivyo vitu. Let's take into consideration. Tuwaheshimu hawa watu. Ni kama mtu huwezi kwenda ofisini ukamshika dokta makalio, haiwezekani. Huwezi kwenda kwa dokta ukaanza kumshika dokta makalio, yaani usifanye hivyo. Sasa basi, ukienda bar unaagiza kinywaji chako, ukiagiza kinywaji chako, get your drink, lakini usimdisrespect mtu anayekuhudumia. Kama una personal issue ambayo unataka kuongea naye, ongea naye, lakini usimdharau. Wanawake tunapenda kuheshimiwa, usitudharau. Anyway, you can usitudharau. Tonight is amazing and let's have fun.
Asante sana. Pia wakati tukiwa kambini tulikuwa tukipeana burudani mbalimbali, michezo mbalimbali, tulienda tua mbalimbali, status. Mlitupa bata sana, asante. Kwa hiyo tuliweza kumfahamu binti ambaye alikuwa ni talent, ni mburudishaji kupita maelezo, yani akiwepo hamboreki, hamboreki, yani hivyo vitu vyake lazima mcheke wote, akiwepo lazima mfurahie. And tonight anayechukua taji hilo ni Shakira, mshindi.
Na MC natamani kwa kifupi kabisa ninaomba basi niweze kukaribisha sponsor wangu wawili watatu waweze, unaweza tu kusimama hapo kaongea maneno mawili matatu ukashukuru. Baada ya hapo nitampa MC aendelee na ratiba kidogo, pia na mama yetu aongee japo kwa dakika 5, kisha tuachie kazi majaji wetu waweze kumaliza. Status Vodka.
Here we go again. Every day we say.
Judges wangu, naomba mtuletee mshindi wa Miss Bar 2021. Yes. Naomba tupate mshindi wa Miss Bar 2021.
Kwanza hongera kwenu wote. Mngesogea mbele hapa tuone vizuri.
Naomba kiti kisogezwe mbele tafadhali. Kiti cha mshindi wetu kisogezwe mbele zaidi ya hawa wasichana.
Hapo hapo inatosha. Mshiriki aliyevalia namba 6 ameshika nafasi ya 3 usiku wa leo.
Mshindi namba 3, mshiriki namba 6.
Washiriki mliobaki sogeni mbele kabisa.
Sogeni mbele na mshikane mkono. Je, ni nani kuwa Miss Bar 2021?
Kwa mamlaka niliyopewa na BASATA kupitia kwa Madam Linda, namtangaza Miss Bar Tanzania 2021-2022, amevalia namba 1.
Mshiriki namba 1, yeye ndiye Miss Bar 2021. Yes. Say hello to Miss Bar 2021. Kwa mara ya kwanza kabisa msichana huyu anaweka historia ya kuwa wa kwanza katika mashindano haya adhimu kabisa ya urembo. Wow. Yes. Karibu Madam Linda.
Asanteni. Asanteni sana kwa majibu 21 22, mrembo wangu Miss Bar wa kwanza ambaye umefungua. Najua wengi mnataka kujua zawadi ni nini. Hehe. Mshindi wetu atapata mapumziko kidogo ya muda wa wiki 2. Baada ya hapo pabu yake itazinduliwa ikiwa na full of everything. Na atachagua mwenyewe anataka kuweka sehemu gani biashara yake. Waandishi wa habari mtakuwepo na wote mtashuhudia, tutaizindua live. Na usiku huu wa leo pia tutampatia kitita chake cha pesa taslim shilingi 200,000 mkononi. Hongera sana mrembo wangu. Karibu, karibu sana. Miss Bar 2021, Madam Linda is for you now. Asante sana majaji wangu, asanteni sana kwa ushirikiano mliotupatia. Ninawashukuruni sana sana sana. Kaka yangu, mlezi wangu wa TAFCA, tunaomba useme chochote usiku huu wa leo. Utoe neno japo kidogo, kisha na mama yetu atoe neno, tuweze kuagana na tumalize hafla yetu.
Habari za jioni. Kwa kweli sikupanga kuongea, nilikuwa sijajiandaa, Madam Linda ume surprise. Ndugu mgeni rasmi, ninakuona kutoka BASATA, majaji, lakini kikubwa zaidi misi wetu Miss Bar 2021 2022, hongera sana jamani, nitoe pongezi za dhati Madam Linda Promoters kwa kazi kubwa uliofanya. Nilikuwa nafuatilia hapa namna ambavyo mme struggle, hamna jambo rahisi, na maana kila mtu hawezi kufanya. Ukiona unafanya wewe, ina maana kuna wengine wameshindwa, kwa hiyo you have to do it. Nakupongeza sana. Lakini pongeze washiriki wote wote kabisa ambao mmejitolea, mmethubutu kushiriki katika mashindano haya. Wengine walishasema kwamba nafasi ni moja, lakini wote ni washindi. Kwa hiyo cha msingi mkae kwenye laini yenu. Urembo ni tasnia na urembo unalipa. Kwa hiyo mkae kwenye urembo, mko na mabingwa hapa watawasaidia, majaji wote ni mabingwa hao. Kwa hiyo msione kwa sababu hamjakuwa crowned ndio mwisho wa safari. Lazima ujipe moyo kwamba safari ndio imeanza. Kuna changamoto nyingi mliziongea, sisi ndio wasemaji wenu, tumezibeba kuhakikisha kwamba hii kazi sasa angalau inaenda kurasimishwa. Mgeni rasmi anakuja kuweka vizuri. Lakini tunapozungumzia ajira, kusema kweli, kazi ya baa inachangia pakubwa sana kwenye ajira. Kwa sio jambo la kudharau. Madam Linda leo umeleta heshima katika tasnia, tunakushukuru na kupongeza sana. Uendelee kupata moyo ili next time. Enjoy.